Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Kamanda, kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao kuhusiana na watu watatu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi, kituo cha polisi OYSTERBAY, ambao walikamatwa kwenye maandamano. Tuko napenda kuthibitisha kama taarifa hizi ni za kweli kutoka kwako, kamanda.
Sasa wao watajuaje kama wamepata au hawajapata?
Ndio kamanda.
Watajuaje kama wamepata au hawajapata?
Kwa mujibu wa mmoja ya watu amejitambulisha kwa jina kwamba dada yake anaitwa Aida Ulomi, ambaye naye ni miongoni mwa wanaoshikiliwa, mpaka sasa hajapata matibabu na ameomba watu wamsaidie kupaza sauti.
Mzee, sisi hatufanyi kazi kwa sauti za namna hiyo. Watu wanatibiwa, wala sio hao tu. Hata anayeumwa malaria anapelekwa hospitali. Hata anayeumwa malaria, mtu akiumwa, moja ya misingi ya kisheria ya mtu ambaye anakuwa mahabusu, anapokuwa ana tatizo la kimatibabu anapatiwa matibabu, na bahati nzuri matibabu ya watuhumiwa huwa hayana gharama. Kwa hiyo hizo ni propaganda tu za kwenye vyombo vingine, labda za kutaka mtu asikike au afanye nini, lakini kwa kifupi sana watu wanapata matibabu na sio hao.
Ndio kamanda.
Hata ukiumwa malaria, moja ya kazi ya mtu anaitwa charge room officer. Charge room officer ni pamoja na kuangalia hali za watuhumiwa, ambapo kila baada ya masaa 4 anakagua mahabusu, anaangalia hali zao, na wale ambao wako kwenye hali ambayo inahitaji matibabu basi wanapelekwa hospitali. Na hiyo haihitaji shinikizo, ni haki ya kisheria ya mtuhumiwa ambayo tumeshaifanya kabla wao hawajaongea. Sasa ni hospitali gani? Ni hospitali za serikali. Sasa kama kuna mtu anataka ampeleke hospitali yake, hilo ni swala lingine, lakini kwenye hospitali za serikali sisi tumepita peleka watu.
Na labda kamanda, nje ya hao watatu kuna wengine ambao mnawashikilia kutokana na maandamano yaliyofanyika Februari 16?
Yaani kwa kifupi sisi bado tunalichunguza shauri hili, linachunguzwa na ni mwendelezo. Hao ni baadhi tu ya waliokamatwa na ambao wako mahakamani, na wengine ambao taarifa zao bado tunazifuatilia, tutawakamata na wengine tutawafikisha mahakamani. Tunavyofahamu kulikuwa ni kundi zaidi ya watu 100 ngapi kama uliona, zaidi ya watu 500 400. Sasa waliopelekwa mahakamani nadhani uliwaona ni kiasi gani. Kwa kifupi hali iko vizuri, ni tofauti na wanavyoelezea jambo hilo. Swala la kwenda matibabu ni swala la kawaida ambalo ni la kisheria, ambalo halihitaji sisi mtuambie. Sisi tulishapelekwa hospitali kabla hata nyie hamjafikiria. Sasa hizo zingine ni hisia ambazo sasa huwezi kumzuia mtu kufikiri